Wapi kofia ya gavana wa Migori? Asante.
Bas, bas DJ. Asante sana DJ. Watu wa Kisii hamujambo? Hebu nione kwa mkono wana ODM wale wako hapa, nione kwa mkono. Asanteni sana. Nikisema ODM mtanijibu aje? ODM! ODM! Asanteni sana. Mimi nimeleta salamu kutoka kwa watu wa Migori wote wana ODM. Mmepokea? Mmepokea salamu ya watu wa Migori? Muniruhusu nimshukuru Simba Arati na nimpongeze. Muniruhusu nimshukuru Dr. Oburu Oginga na nimpongeze. Hao wawili ni viongozi ambayo wanaelewa mahitaji ya watu, sana sana watu wale wako mashinani. Mimi vile nimewaona leo, vile nimewaona vile mnaitikia, si ODM ndio inawika hapa? ODM inawika ama iwiki? ODM inawika. Simba atapata? Simba atapata? Simba atapata? Na mimi nitapata nini? Na Nyawang'aya Gladys Wanga atapata nini? Asanteni sana. Allow me to say a few things in English. I have been a politician for the longest, and I have held political offices either appointative or elective, for nearly 35 years, since I was in university up to this time. I want to remind all of us that in this nation, no election has taken place that is of significance without Raila Amolo Odinga. This is the first time in those many years when we are facing an election in the absence of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga started this journey many years ago in the last decade of the 20th century. Raila Amolo Odinga started, mimi nikaingia kwa hiyo chama yetu ya NDP nikakuwa mjumbe. I was there when Raila Amolo Odinga was talking to the former president Daniel Arap Moi. I was there when Raila pale Kamukunji, pale Nyayo Stadium alisema Kibaki tosha. I was there in 2007, 2013, 2022 mpaka wa sasa. I want to tell you that in all these journeys, the success of Raila's movement was as a result of determination, unity and humility. Mimi nikiwa kijana niliona Raila akiwa mkali. Nikaona Raila kama amekomaa, akawa a person who was looking for everybody, visiting everybody, bringing people together. Saizi naona Dr. Oburu Odinga has taken over this mighty party that is ODM and is doing it in the same way and the same manner that Raila Odinga used to do it. Mimi nikikaa pale naona ndugu yangu Orengo anaendelea na ile makasiriko. I see other people, vijana wengine wanaendelea na hiyo makasiriko. There were times TJ Kajwang, myself were very angry, talking to Kenyans in a very annoyed way, the way Gachagua is talking. Saizi naona wengine wanaendelea. If we are a serious party, and we are a serious party, let us all subordinate. Tuweke chini hii ubabe yetu, alafu we humble ourselves and let us follow Dr. Oburu Oginga to the next level of negotiations and formation of the next government. I want to tell you the importance of that. Wakati unaona wengine wanasema ati sijui hawakuambiwa hii, hawakuambiwa hiyo ingine, that is not important. What is important is the person who will bring us together. And what is important is the discipline all of us who are holding offices will have. I want to appreciate my brother Simba Arati.
You were there and you had every right to declare yourself party leader. I want to appreciate my friend Junet Mohammed, my sister Gladys Wanga, and everybody else who sacrificed and allowed one of us, Dr. Oburu Oginga, to take the mantle and be good followers. If you want to be a leader, tafadhali be a good follower. A good follower is a person who knows the needs of followers. A good follower is a person who has the humility to listen to the person ahead of them. Wale wanasema saizi au ndio wanataka kuwa party leader, assuming everybody became a rebel and refused to follow, would we be having a party? Tunaweza kuwa na chama? Tunaweza kuwa na chama jameni? Kwa hivyo sisi Abagusii wale tuko hapa, vile naibu yangu amesema, Omogere, Omogusii na Omokuria ni watu moja, sivyo? Sisi ni watu emo. Sisi ni watu tutembee pamoja, tukiendelea mbele, tutengeneze hii chama chetu ambayo inaitwa ODM. Na tukiendelea hivi, najua kila mahitaji ya Mkenya, awe mzee, awe kijana, awe mama, awe mkabila gani, mwanadini gani, in the 10 points agenda that is under the superintendence and implementation by our party leader will see the light of day. Sisi pale Migori, Rongo ni ODM, Awendo ni ODM, Uriri ni ODM, Nyatike ni ODM, Suna East ni ODM, Suna West ni ODM, and we are trying to persuade our brothers and sisters in Kuria to have Migori as an exclusively ODM zone. And we are working very hard on that. I want to finally tell my party leader, tutasimama na wewe. We just want you to continue driving this vehicle. My grandfather told me many years ago, and the saying still goes, that ile mlio ya chura haizuii ng'ombe kukunywa maji. But him, he told me that when you hear the frogs cry, that is when the cows know where the water is. Let those who are crying know that we need a leader with humility who will fix and solve our problems. And that leader is Dr. Oburu Odinga. Those who are crying, if you know and you need somebody ule atawaambia vile mambo iko na ule atawaleta pamoja is Dr. Oburu Odinga. Mimi nataka nimalizie hapo. I want to thank you, my party chairman. Just continue working with humility. But this vehicle has taken off. Open the doors for those who now want where there is solace and consolation, waingie kwa hii gari. Au wale wanalia, hata mimi niko na peremende kidogo, wanaweza kuja Migori tuwapatie miwa, tuwapatie samaki, tuwapatie wanawake weupe na weusi, na tucheze ohangla huko na tukiendelea mbele. Asante sana.
Asante sana Governor Ochillo, asante sana. Wacha nimtambue Speaker wa Nyamira, Thaddeus Nyabaro, asante sana, umetambulika. Thank you very much, na nimwalike.